Wewe Yakobo uliye mdogo, wewe uliye mdudu, usiogope. Wewe uliye dhaifu, usiogope. Kwa nini? Anasema usiogope kwa sababu mimi Mungu wako nitakusaidia. Manake ni kwamba anasema I am going to change your status. I will change your name. Nitabadilisha jina lako. Na alianza kufanya hiyo kazi ya kugeuza watu kutoka kuwa wadudu na kutoka kuwa vyombo vidhaifu tangu wakati ule wa kina Daudi. David was a shepherd. He was not a soldier. He was not a warrior. Hallelujah. Mungu akageuza mfugaji anaitwa Daudi. He turned a shepherd into a warrior. It is the same God we are serving today. Atageuza mtu aliyeko mahali hapa, atakutengeneza, atakupa new status. God will give you a new name. Huyo ndiye Mungu ambaye alimbadilisha Yusufu aliyekuwa mtoto wa nyumba ndogo, aliyekuwa anachukiwa na ndugu zake, akamgeuza, akambadilisha jina, akampa waziri mkuu, akamwingiza kwenye nchi ya ugeni bila kuwa na passport, bila kuwa na work permit, akamwingiza Misri bila kuwa na cheti, bila kuwa na CV, akampa waziri mkuu, na wale waliokuwa na vyeti wakaachwa. Kwenye translation nyingine anasema usiogope Yakobo uliye mdogo. Kwenye translation nyingine anasema usiogope Yakobo uliye dhaifu. As long as mimi Mungu niko kwenye maisha yako, usiogope. Anasema nitakusaidia. Na ndio maana anasema tuna ujasiri wa kusema usifurahi juu yangu wewe adui yangu, niangukapo mara saba nitainuka tena, kwa sababu yupo Mungu anayetusaidia. Yupo Mungu anayetusaidia.